Hapa hawa kuku wetu kama mnakumbuka, tunakumbushana na tulikubaliana kwamba hawa kuku wanatakiwa wasiende muda mrefu sana. Wakienda muda mrefu sana watakula chakula to the maximum, ina maana wataingilia mpaka bajeti yako ambayo hukupanga. Na hivi tuliongeza vifaa kwa ajili ya chakula. Vifaa vyenyewe hivi hapa. Vifaa vimepigwa tu, viko kawaida. Vipigwa kawaida. Kwa hiyo hiki hapa na hapo pia hakuna kuku anayeingia ndani. Wote wanakula kichwa kikiwa, miguu ikiwa nje. Na hivi vyombo hivi tulivyosema tumeviandaa hivi vyombo vyetu hivi. Unaona kislide hivi, kina nafasi hii, kina nafasi nyingine hii, lakini pia kina nafasi nyingine upande wa tatu. Huu hapa. Haya maji kama unavyoyaona ni maji masafi. Kuku anatakiwa anywe maji masafi ili kumwepusha na magonjwa kama typhoid. Anatakiwa anywe maji masafi kabisa. Kwa hiyo kama hapo hakuna mguu wa kuku yeyote unaoingia hapo ndani. Kwa hiyo kuku wote wanakunywa maji vichwa vikiwa, si unamuona kama huyu? Umeona anapokunywa maji? Anakunywa maji yeye mwili ukiwa nje. Hakuna humo ndani kugusa. Hakuna kwamba hapa juu atachafua labda ataweka kinyesi. Kiruhusu akawa anapitisha hapa kinyesi au anakanyaga hawa maji hapa. Kivyovyote vile lazima utaingiliwa kwenye kuwatibu haya magonjwa. Kuku wetu hawa toka wako 100 na walikuja 101, sasa hivi wako 100. Ina maana tumepokea death moja. Death moja. Ina maana toka wanafika amekufa kuku kifaranga mmoja akiwa mdogo. Up to date they are surviving. It survive. It survive. It survive. Wanaendelea vizuri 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 kabisa mpaka nafurahi. Wana afya nzuri. Ukiwaangalia kwa maumbile wanaongezeka kwa spidi. Na kama huyu kifaranga hapa, kifaranga ni mkubwa. Ni mkubwa na anaendana na soko jinsi linavyotaka. Ni mkubwa, umeona wote wakubwa wa vifaranga. Wote wakubwa. Wote wakubwa, unawaona hapa wamekula.